Ah, kijana. Naona umekuja kunitembelea bwana.
Nimekuja bwana.
Tulikuwa tuko hapa tunafanya fanya usafi kidogo.
Nami naona.
Unapokaribiwa ni haki kabisa ukae.
Mzee wangu. Unajua kwa sasa hivi maisha yamekuwa magumu sana. Niendako sipajui na pia nitokako sipajui. Nipe uelekeo kama taa ya barabarani.
Naam, mjukuu wangu. Siku zote ili upate unachokitaka ni lazima uangalie katika kile unachokiona. Ila kumbuka, chungwa na ndimu haya yote ni matunda, tofauti yake ipo kwenye rangi.
Kwa nini? Kwa nini mimi babu? Mvua yangu, jua langu, babu, mimi ni nani?
Kama kipande cha gogo kinavyoanguka kutoka juu ya mti kwenda kwenye uso wa ardhi, huwa hakijulikani mbele wala nyuma. Na aliyedhania ni ardhi, kumbe kipande cha godoro, alipokanyaga alizama.
Bado sijakuelewa.
Siku zote huchukua miezi mingi sana kwa mmea kukua, lakini huchukua sekunde 2 peke yake kwa mwanadamu kuelewa.
Babu, bado sijakuelewa na maana gani?
Siku zote huchukua miezi mingi sana kwa mmea kukua, lakini huchukua sekunde 2 peke yake kwa mwanadamu kuelewa.
Babu, sijakuelewa una maana gani?
Aha, sasa umenielewa. Imechukua sekunde 2 tu kwa wewe kuelewa. Laiti kama usingenielewa, ningekutandika kibao cha pili.
Babu, nilipika wali mkubwa sana leo, lakini baada ya kula nilihisi ladha ya sukari badala ya chumvi.
Mjukuu wangu, ni kawaida katika maisha, kwa sababu hata osheo huwa halina thamani mpaka pale vyombo vinapokuwa vichafu. Najua una maswali mengi sana na unahitaji majibu yake, lakini kwa leo nimechoka sana, niruhusu nikapumzike.
Ina shida mzee. Ngoja na mimi nikapumzike. Ah, mzee wangu. Sasa nimekukuta mzee Ngopa.
Karibu sana, karibu.
Ngopa.
Naam kijana.
Nimekuja hapa nia na mazumuni kuelewa jambo moja. Unafahamu nini kuhusiana na mapenzi au nini maana ya mapenzi?
Kijana wangu tu ambaye anafahamu kuhusiana na mapenzi ni yule tu hata kichwa chake afahamu kinahusiana na nini.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu tu mapenzi hayaeleweki.
Unataka kuniambia waliopo katika mapenzi hawajielewi?
Ufahamu njia haimaanishi umefika sehemu unapoelekea. Kwa maana mpanzi anayepata hasara ni yule anayetegemea gunia 200 kwenye shamba la ekari moja. Sasa hivi kijana, mtandaoni kuna washauri wengi sana kuhusiana na mapenzi, lakini wao wenyewe wanaachwa. Hapo ndo unajua kuwa mapenzi hayaeleweki.
Ah, mzee Ngopa.
Naam.
Kiusema ukweli umenipa kitu ambacho nilikuwaga sijawahi kukifikiria. Na nashukuru. Ila ngoja nikuache upumzike kidogo na mimi nikaingia katika mishemishe zangu nikazimalizie, tutaonana.
Sawa sawa. Sawa sawa, unaweza ukaenda kijana.
Haina shida mzee Ngopa.
Ila kijana, subiri. Unataka kujihusisha kwenye mapenzi?
Kwa nini umeuliza hivyo mzee wangu?
Sikukatazi. Ila kumbuka, mua usiokuwa na ladha ni ule unayepandwa na kumwagiliwa maji ya bahari. Unaweza ukaenda kijana.